Mradi huu ambao Daktari Samia Suluhu Hassan kwa dhamira yake ya dhati ameamua utekelezeke katika kipindi hichi cha karibuni, ambapo mimi naomba nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo la kwanza, tunaona Tanzania inavyosonga mbele katika upande wa viwanda na biashara kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, naomba niseme mradi huu unaenda kufungua historia kubwa kama walivyosema pale watu wa awali. Jambo la kwanza, mradi huu kwanza, tathmini yake iliyofanyika ambapo idadi ya fedha takriban bilioni 14.48, hizi ni fedha za fidia. Lakini hata hivyo, kama ilivyosemwa, bilioni 6.2 fedha hii inaenda kwa wananchi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa tunaenda kufungua katika utekelezaji wa mradi huu. Tanzania inaweka historia katika mradi huu wa kwanza mkubwa katika upande wa magadi soda. Nchi yetu kwa miaka mingi imekuwa ni mpota mkubwa, mwingizaji mkubwa wa madini haya kwa ajili ya shughuli za viwanda. Viwanda vyetu vya vioo, viwanda vyetu vya sabuni, viwanda vyetu vya nguo, viwanda vyetu vingine vya madini, hasa katika upande wa madini wa usafishaji, upande wa petrol. Hii kazi ni kubwa, sasa tunaenda kufungua nchi yetu kwa mradi huu mkubwa. Dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ndugu zangu wanaengaruka, ndio maana ameamua kutoa fedha hizi ambao wananchi wake sasa wanaenda kulipwa fidia. Lengo kubwa ni kwamba mradi utekelezwe, lakini haki za wananchi ziweze kulindwa. Tunakumbuka ni kwamba wakati mwingine kuna miradi inatekelezeka, fidia haitolewi kwa muda unaokusudiwa. Lakini katika kupitia mradi huu Mheshimiwa Rais amesema katika kipindi cha awamu yake, katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ajenda ya kwanza kumjali wananchi. Na hili naomba niwapongeze sana ndugu zangu wana Monduli, niwapongeze sana ndugu zangu wa Engaruka kwa fedha nyingi ambazo zinaenda kutekeleza na kuhakikisha mnalipwa fidia kwa ajili ya utekelezaji mradi huu. Kama tulivyosema pale awali kupitia taarifa mbalimbali, mradi huu sasa maana yake ni nini? Unaenda kutekeleza viwanda viwili vikubwa kwa awamu ya kwanza. Kwa lengo kubwa ni kwamba viwanda hivi vitakuwa viwanda vya msingi vikitaochochea viwanda vingine funganishi vya mradi huu. Matarajio yetu makubwa kwa wilaya ya Monduli, tunategemea eneo la Engaruka litabadilika sana, na hasa katika uwekezaji. Wana Monduli, ni waombe jiandaeni na mabadiliko makubwa katika eneo hili. Maana yake eneo hili litakuwa ni kivutio mbalimbali hasa cha utalii, lakini sehemu ya biashara. Eneo hili watu wengi watakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini waombe wana Monduli, katika fursa hii ya huu mradi mkubwa, ni waombe tuwe kipaumbele cha kwanza kuchangamkia fursa pale baina ya kazi zilizobainika zile ambazo tunaweza kufanya katika upande wetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mheshimiwa Rais yeye ndio mwenyekiti wake, katika kipindi hiki cha karibuni katika utekelezaji mradi huu chini ya shirika letu la NDC, jambo la kwanza, utoaji wa fidia shilingi bilioni 15.4 ambazo zimeelekezwa katika mradi wa Liganga na Mchuchuma. Mradi ule ulikuwa ni mradi wa historia wa siku nyingi, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan ameamua kutoa fedha kwa ajili ya kulipa fidia wananchi wa Liganga na Mchuchuma. Ikawa hiyo haitoshi, katika utekelezaji wa miradi mkakati, Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza na hivi sasa mkataba mwingine umesainiwa mradi wa Maganga Matitu ambao huu unaenda kuzalisha chuma hali kadhalika. Eneo la tatu la mradi huu ni hili, ndugu zetu wa NDC, na hakika mkurugenzi wetu wa NDC naomba nikupongeze sana. Wewe na wakurugenzi wenzako ambao mko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ninaona sura ya maendeleo kupitia kwenu. Utekelezaji wa mradi huu unaenda kuweka historia ambayo muda mrefu sana watu walihangaika. Miaka takriban 20 ambao mradi huu ulikuwa ukizungumzwa katika majukwaa mbalimbali. Leo hii sasa fidia inatolewa, mradi unaenda kutekelezwa, vijana wapate ajira, uchumi uweze kutengenezeka. Ndugu zangu, naomba niwaambie, katika upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuona matarajio yake kwa Watanzania waweze kupata fursa kubwa ya maendeleo, kwa lengo kubwa ni kwamba washiriki vizuri. Ndio maana lengo kubwa la uzalishaji wa ajira, hatuwezi kupata vizuri. Ndio maana lengo kubwa la uzalishaji wa ajira, hatuwezi kupata ajira bila kuwa na mipango sahihi ya kuwekeza, na hasa katika upande wa viwanda. Malengo ya Mheshimiwa Rais ambayo muda wote ameainisha ni kuhakikisha kwamba upande wa uwekezaji na viwanda ufanye vizuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwahakikishie wana Monduli, dhamira hii ya Mheshimiwa Rais ambayo leo hii nimekuja kumwakilisha, leo hii ndio inajionyesha katika eneo hii ya tarafa hii na kata hii ya Engaruka, ambalo kubwa ni kwamba wananchi wa Engaruka wanaenda kuweka historia wakiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika upande wa maendeleo.
Ndugu zangu, naomba tujiandae. Kama nilivyosema, naibu waziri wa ardhi amezungumza jambo kubwa sana, swala zima la kuweka matumizi bora ya ardhi. Lakini sio hivyo, kupitia mradi huu naomba niwaombe tena kwa mara nyingine, kupitia ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri na ofisi ya ardhi, hakikisheni eneo hili mweke vizuri mipango miji, kwa sababu tunatarajia kwamba eneo hili watu watakuja kujenga hoteli na uwekezaji wa aina mbalimbali. Kufanya hivyo, lazima tuhakikishe mji wetu huu tunauandaa vizuri kwa ajili ya kupokea mradi huu. Tukifanya hivi, tutakuwa tumejitendea haki sana sisi wa Tanzania, sisi wana Monduli na sisi wana Engaruka. Ndugu zangu, nchi yetu ukiangalia changamoto kubwa ilikuwa ni kutumia fedha za kigeni kwa ajili ya kuagiza malighafi. Leo hii nyie wana Monduli, nyie wana Engaruka, mnaenda kwa watu wa kwanza ambao eneo lenu linaenda kutumika katika kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa lengo la kukuza uchumi wetu, ambao siku zote tumezungumza, serikali dhamira yake kuendelea kuongeza pato letu la taifa. Upande wa viwanda sasa hivi mchango wake ni takriban 8%. Matarajio yetu makubwa ni kwamba kutoka kupitia uwekezaji huu na uwekezaji mwingine wa viwanda, sekta hii ya viwanda iweze kuongeza uzalishaji wake au mchango wake katika pato la taifa mpaka kufikia wastani wa 10% itapofika mwaka 2030. Dhamira hii haiwezi kufikiwa bila kuwa katika kuhakikisha tunashirikiana kwa pamoja, ambayo mwisho wa siku ni kwamba nchi yetu isonge mbele. Ndugu zangu wana Engaruka, mradi huu una faida nyingi. Jambo la kwanza ni kwamba mmezungumza, na naomba nishukuru kwa ile risala iliyoletwa pale mezani, ajenda ya barabara. Barabara kutoka Mto wa Mbu mpaka hapa takriban kilomita 51 kwenda 54, ambayo hii serikali imeweka katika mpango wa kuhakikisha barabara hii inatengenezwa kwa lengo kwamba mitambo iweze kupita. Eneo lingine ni eneo la maji, na ndio maana wizara za sekta zote zimekuwepo hapa kuhakikisha eneo la Engaruka linakuwa na mradi ambao utatosheleza wananchi wa Engaruka, lakini hali kadhalika katika eneo la viwanda. Eneo la tatu ni mradi wa umeme ambao hapa wataalamu walizungumza. Hapa umeme wetu huu ni umeme wa kawaida wa kuwasha taa, wa kuwasha umeme wa kawaida, kupiga pasi, lakini umeme huu hausapoti viwanda vikubwa. Ndio maana serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan katika dhamira yake hii imeona ni kwamba sasa ilete ule umeme mkubwa wa KV 33 ambao eneo hili itakuja kubadilika zaidi kwa ajili ya upande wa uwekezaji. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, wakati tunapita katika maeneo haya, wakati mwingine changamoto zinajitokeza, na hasa changamoto wale maadui wa uchumi wa nchi yetu. Kumbukeni kama nilivyosema historia, mradi huu kati ya 2004 mpaka 2006 mradi huu haukutekelezeka katika ziwa Natron kwa sababu ya changamoto ilionekana ya kimazingira. Leo hii dhamira ya serikali imefanya utafiti wa kutosha kuona kwamba eneo la bonde la Engaruka linafaa, lakini mkuu wa mkoa nikwambie, juzi hivi takriban wiki moja watu walikuwa wanakesha mitandaoni kuzungumza kwamba Tanzania inaenda kutekeleza mradi wa kwa ajili katika ziwa Natron, wataenda kuwa flamingo, wataharibu mazingira. Maana yake ni nini? Hawa ni maadui wa uchumi wa nchi yetu. Jambo mtu hata alielewi, lakini anatoa taarifa tena kwa kujinasibu. Niwaombe ndugu zangu wa Engaruka, ndugu zangu wa Monduli, lakini ndugu zangu wa Arusha, wakati tunaenda kuwekeza mradi huu tufahamu huu ndio uchumi wetu kwa wananchi mmoja mmoja, lakini kwa taifa kwa jumla. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejipanga kuhakikisha mradi huu unatekelezeka vizuri, kwa lengo kubwa ni kwamba tukuze uchumi wetu, lakini tuwasaidie wananchi wetu wa Tanzania. Lakini eneo la pili ni swala zima, wakati tunaelekea katika mradi huu, mkuu wa mkoa wa Arusha hivi karibuni Wizara ya Viwanda na Biashara inaenda kuzindua mpango mkubwa wa ujenzi wa viwanda wa miaka 5 ambao lengo lake ni kujenga viwanda 948. Katika viwanda hivi, imani yetu kubwa sasa safari imeanza kabla hata mpango haujazinduliwa. Niwaombe sana watu na wadau mbalimbali tuchangamkie katika ujenzi wa fursa, hasa upande wa viwanda. Lengo kubwa ni kwamba tusaidie vijana wetu ambao wanapata ajira. Lingine, mkurugenzi NDC Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha, na fedha hizi za fidia niwapongeze sana. Tokea jana mmeanza mchakato wa kulipa fidia na fedha zipo. Maelekezo yangu ni kwamba mchakato wote wa ulipaji wa fidia kwa wananchi wa Engaruka usizidi tarehe 15 mwezi wa pili. Wananchi wote 599 ambao wanaguswa na fidia, utaratibu wake usizidi tarehe 15 mwezi wa pili. Ikizidi hapo huenda singine kama kuna matatizo mengine, lakini kama hakuna matatizo, tunataka wananchi hawa sasa wapate fidia yao.
Waende kuanza maisha yao kama Daktari Samia Suluhu Hassan alivyokusudia. Na hili sina mashaka, NDC mnafanya vizuri, outstanding performance, sina mashaka na ninyi.
Baridi walikuwa wanaongea pale tena, wanaongea yale mambo ya yale. Kwa hiyo inabidi ni mute
Lakini hata hivyo, fuatilieni kama kuna malalamiko mengi yoyote na kama yana ushahidi.
sita grab.